Rais Uhuru Kenyatta amewataka wanasiasa kushirikiana na serikali katika juhudi za kuhakikisha Wakenya wanapata suluhu ya maswala ya ardhi ambayo yamekuwa yakizua mzozo mara kwa mara. Rais Kenyatta aliyasema haya alipotoa zaidi ya hati miliki 37,000 kwa wakazi wa kaunti ya Nairobi.
Waliwasili mapema nje ya ukumbi wa KICC tayari kupokea hatimiliki zao. Miongoni mwao wakiwa ni wakongwe waliosaidiwa na jamaa zao kufika hapa kupata stakabadhi hizi ambazo wamezisubiria tangu ujana wao. Kuwasili kwa Rais Uhuru Kenyatta kama mgeni wa heshima ukaleta tabasamu nyusoni mwao. Na walipopata hatimiliki zao, furaha mpwito mpwito zilisheheni katika ukumbi huu.
Sasa maisha yetu itabadilika, viwete yote watafurahia. Kama mimi sasa ni chonjo.
Na ninasubiri hii kitu kwa miaka 70 mpaka wa leo ndio nimeipata, na nimefurahi zaidi pamoja na wenzangu.
Tumevumilia sana mashida mingi hapo na watoto, alafu saa zingine tunaambiwa tunaondolewa.
Rais alitumia fursa hii kuwarai viongozi kushirikiana katika kuleta suluhu katika masuala ya umiliki wa ardhi, akisema migogoro ya kisiasa imechangia katika kuchelewesha shughuli nzima.
Sasa mwingine akisema hapana, rais, usiendelee na shughuli ya kupatiana title, huyo kweli ni mtu ambaye ako na kichwa mzuri? Na mimi nauliza viongozi, tafadhali njooni tuungane pamoja, kila mtu apate haki yake.
Kutokea 2013, Mheshimiwa Rais, tumesajili kama 145,000. Hii ya leo tunatoa, Mheshimiwa Rais, ni kama 38,000. Unaona karibu tufike 200 kwa miaka michache tu, Mheshimiwa Rais.
Historical land injustices zimeisha kuanzia leo. Rais wetu, Mungu akubariki zaidi kwa kusaidia wana Embakasi East.
Wizara ya Ardhi leo imetoa hatimiliki 30,000 kwa wanachama wa kampuni ya ranchi ya Embakasi, hatimiliki 5,500 kwa shirika la ujenzi wa nyumba la Tasia, hatimiliki 2,000 kwa wakazi wa mtaa wa mabanda wa Korogocho na hatimiliki 165 kwa wakazi wa mtaa wa mabanda wa Mbagathi. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.